Msikilizaji, karibu katika sehemu hii ya pili ya simulizi hii inayoitwa Mfungwa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Hamidu Magesa. Lakini Hamidu Magesa unaweza kuwasiliana naye kwa simu nambari 0752 72 35 98. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Bwana JB akiwa na mazungumzo na Bwana Jumanne. Nini walichokuwa wanazungumza? Basi karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Mfungwa. Ninayekusimulia naitwa Anko_J_ pale Instagram. Unaweza kuipata simulizi hii yote kupitia hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kwa haraka zaidi basi inapatikana pia kwenye application ya S-Mix App. Hii application inapatikana Google Play Store. Karibu. Niambie Bwana JB. Naona kama kuna nuru usoni mwako. Vipi mambo? Yameendaje huko? Aliuliza swali hilo Bwana Jumanne ambaye alikuwa amesimama kwenye canopy akiwa anatizama kwa chini kule ambapo ilipokuwepo swimming pool, huku glasi iliyokuwa na kinywaji baridi ikiwa juu ya ukuta wa kigae cha canopy hiyo. Unajua tayari ushahidi wote wa kesi ya mkweo imeshakamilika. Hivi ninavyokuambia Bwana Jumanne, kesi inarudi mahakamani na jalada linaanza upya. Hivyo msiwe na shaka yoyote. Cha msingi ni kusimama kuhakikisha huyu mpuuzi atoke ndani na washenzi wenzie wote waliomdanganya nao wanamfuata huko huko hata kama wana vyeo kiasi gani. Bwana JB, sawa kaka, lakini yule Rabani yule si ndugu yako yule? Na sawa, hata ukisema ushahidi wote tunao, ila kumbuka hii ni vita. Vita tunapambana na watu wakubwa tena wenye pesa ndefu kaka. Hivyo kuna hatihati ya kushindwa hata kama ushahidi tunao. Na kama tukishindwa basi hizo nyaraka watazitaka kwa nguvu yoyote ile. Ila sijui kama nitakuwa nakosea kusema kauli hii, ila mimi nilikuwa na shauri tu kuwa unaonaje kama hizo nyaraka tuwakabidhi tu, maana hata mrorongo wake naona upo mbali sana. Yaani mpaka Haridi aje akue, sijui afuatilie uko wapi. Naona kama vile ni mlorongo mrefu sana kaka. Au unauonaje? Hapana Jumanne. Tena hapana kweli kweli. Kumbuka tumeshaamua kupambania jambo hili. Na tayari tumeshapoteza watu wetu wengi wa thamani. Mimi mzee Ahmed ndio amenisomesha mpaka kuwa mwanasheria mkubwa kama hivi. Ni pesa zake yeye. Sasa vipi nikiacha kusimamia haki? Vipi nikiacha kusimamia haki yake yeye ambayo ndio iliyomtoa roho kutetea nyaraka zenu nyinyi? Maana Haridi ni sawasawa na wewe tu. Na wewe mimi kwangu una thamani kuliko hata huyo ndugu yangu wa damu. Umejitolea kwenye mengi, umenisaidia vingi. Hivyo siwezi kukubali kuona mambo yanaenda ndivyo sivyo kabisa. Na nitahakikisha kila kinachowahusu kinakuja mikononi mwenu. Na huyu mjinga anaozea gerezani, maana amechezea nafasi nyingi. Hivyo mwambie Shem asiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nimerejea na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Ni sawa kaka JB, ila mimi sijazungumza kwa kukukatisha tamaa, hapana. Ila ni issue nzito, na kibaya zaidi ina watu wazito ambao wameishika nchi kwa kiasi kikubwa sana. Sasa naona kama sisi hatuna nguvu kubwa kabisa ya kupambana nao, maana wao wana mbinu nyingi. Hata kama Jumanne, hata kama wana mbinu nyingi, kama nilivyosema, basi ukweli usingekuwepo. Mimi nimesoma, tena nimesomea sheria, nafahamu kila kitu kuhusu kesi. Nafahamu kuhusu kesi hii. Na wafahamu washenzi wote wanaozitaka hizo nyaraka. Wewe tulia hivyo hivyo Jumanne, kesho kazi inaanza.
Sawa bana, naona kweli umehitimu kaka mwanasheria. Na vipi sasa hao vijana? Mbona umekuja nao wote wawili? Kwani shule wamefunga? Hapana, nimeamua kuwahamishia tu hapa hapa nchini. Nataka wasome humu humu Tanzania ili ilete chachu na mfano pia. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka kuzungumza afu kimenipotea hapa. Nilitaka kusema okay. Ni kuhusu zile nyaraka. Mzee amekuja nazo na mimi nitawakabidhi, Muhimu kuzilinda. Hiyo ndio vita yenyewe. Aha. Sawa JB, hilo halina shida mzee wangu. Alitikia vile Jumanne, na hapo wote kwa pamoja waliinua glasi zao na vinywaji na kupiga mafunda kadhaa kabla ya kuendeleza mazungumzo. Jumanne, vipi mzee, leo simpo mpaka kesho? Maana nilitaka tutoke kidogo hata tuingie kasino tukacheze pool na kunywa kidogo, au unasemaje? Alizungumza vile Jubil huku akiwa anarudisha glasi yake juu ya ukuta wa canopy. Sawa. Ila unaonaje kama nipitishe familia nyumbani alafu then sisi tukafanya yetu? Maana kesho Jumatatu ujue. Okay Jumanne, sawa. Khalidi shule, basi haina shaka tutafanya hivyo tu. Naam. Wawili hawa licha ya kuonekana kushibana, pia walionyesha kuwa na mipango mingi sana ambayo ipo mbele yao. Hatimaye jioni iliwadia, safari ya kina Khalidi kurudi nyumbani kwa kutumia gari la Jubili ilianza, na mke wa Jubili Zubeda, baada ya mume wake kutoka, na yeye aliwasha gari dogo kisha kutoka. Jumanne alifika nyumbani na kumwacha mke wake na mwanae, na yeye akaondoka na Jubili rafiki yake, ambapo walichagua sehemu ya kwenda kuchangamsha akili zao kama walivyopanga, ambapo walitazama movie na kujadili mambo yao mengi sana, kisha wakaondoka na kurudi nyumbani, ambapo Jumanne ilimlazimu arudi kwa Jubili. Lengo ni kuondoka na pikipiki yake ambayo ndio aliyokuwa amekuja nayo asubuhi na kuiacha wakati wa jioni. Na sasa alikuwa ameshaichukua pikipiki yake na kuondoka. JB Jubili yeye aliingia ndani na kukuta familia yake wakiwa wameshalala, ikiwepo mpaka mke wake Zubeda. Jubili ambaye unaweza ukamwita JB alizama bafuni kujisafisha, kisha alitoka kisha kujifuta maji kwa taulo alilolikwapua juu ya enga, kisha alijitupa kitandani kulala bila kumsemesha mke wake. Alivuta shuka na kulala, huku utulivu wa jumba lile ukisikika. Mida ile ilikuwa ni ya saa 8 za usiku. Thamani ya jumba lile lilikuwa ni ghali mno, maana licha ya kuwa na ghorofa mbili kwenda juu na muundo wake wa kisasa kwa kipindi kile, ulimilikiwa na matajiri wachache sana Tanzania, na nyaya za shoti zilizokuwa ni kama fensi kuizunguka nyumba hiyo zilionekana kutoa cheche ndogo ndogo na kisauti cha shoti, huku taa nene zenye mwanga hafifu zikizidi kulipambiza na kulifanya lionyeshe rangi ya nyeupe iliyonogeshwa na pinki baadhi ya maeneo na kulifanya liwe na hadhi ya kitajiri kweli kweli. Mida hii ya manane ya usiku, kama saa 8 hivi na nusu, kilomita 1 kutoka pale lilipokuwepo jumba lile, katikati ya barabara itokayo Kinondoni Makaburini, ilionekana gari aina ya Toyota Impreza jeusi ilikuwa kwenye mwendo wa kasi kutokea Kinondoni. Ni dhahiri dereva wa gari hiyo ni kama kuna pahali alikuwa na wahi hivi, maana hata alipofika pale mataa ya Stanbic hakuweza kusimama kabisa. Licha ya mataa kutokumruhusu kupita, yeye aliunganisha na barabara na kuelekea fukwe ya Coco Beach. Mwendo wake ule wa ajabu ambao ulienda kukomea kwenye barabara ndogo iliyochepuka, na gari ile ilifanya kukunja rami hiyo kuelekea kushoto. Na hapo mwendo wa taratibu ulisogea mbele kidogo, huko ni kama dereva wa gari hile alikuwa anatizama sehemu ya kupaki lile gari, maana mwendo ulizidi kupungua na kwenda kuishia nje ya uzio wa jumba kubwa lililozungushiwa ukuta mrefu ulioungana na geti refu jeusi ambalo hilo lilimilikiwa na taa iliyokuwa juu ya kenopi ya geti hilo, ambayo ilikuwa inawaka na kuzima yenyewe kwa mwanga mkali, huku sauti za waya za shoti zikizidi kusikika muda ule. Gari lile lilipitiliza na kwenda kupaki kwa mbele kidogo ya uzio wa jumba hilo zuri kwa mandhari. Ndani ya geti ya nyumba hiyo kuna kelele zilikuwa zinasikika. Kelele hizo zilitokea ndani ya kijumba kidogo kilichokuwa pembezoni mwa geti hilo upande wa kushoto. Kelele zile zilikuwa ni za mlinzi wa nyumba ile ambaye alizidi kuvumisha mikoromo hiyo kila baada ya kuvuta pumzi ndani na kuzirudisha nje. Ni dhahiri mlinzi huyo alikuwa ndani ya usingizi mzito kweli kweli. Alikuwa ni mlinzi wa jumba lile ambaye aliacha kukoroma mara baada ya masikio yake kupokea sauti ya kishindo kilichotua nyuma ya kijumba chake, na ndipo aliposhtuka na kukamata tochi yake mkononi na kufuatia kuiwasha tochi ile, kisha kuinua gobole lake ambalo hilo alilikamata mara baada ya kuliona na kuanza kuzipiga hatua ndogo ndogo kuelekea usawa wa nyuma ya kijumba chake. Tulia hapo hapo. Masikio ya mlinzi yalipokea ile vyema sauti ile nzito iliyotoka nyuma yake, huku macho yake yakitazama kivuli cha mtu aliyekuwa nyuma yake ambaye alikuwa ameielekeza bunduki yake usawa wa kichwa cha mlinzi huyo. Ukijaribu kufanya nyoko wala nye na kuwa, tizama mbele, mikono juu, shuka chini, lala kabisa. Ndivyo alivyoelekezwa kufanya mlinzi yule, na yeye alitekeleza maagizo yale. Kwa muda mchache tu tayari alikuwa ameshalala chini kifudifudi, huku sauti za mapigo ya moyo wake ndizo zilizokuwa zinasikika kufuatiwa na vishindo vya mtu yule ambaye alikuwa anakuja kwa kasi na kumfikia pale alipolala yeye. Funguo ziko wapi? Funguo ziko wapi? Aliuliza vile yule jamaa aliyekuwa amemkanyaga mlinzi mgongoni kwa buti lake kubwa jeusi, huku bunduki yake aina ya SMG akiwa ameielekezea usawa wa kichwa cha mlinzi yule. Funguo zipi? Mbona mimi? Nimeuliza funguo ziko wapi? Alipoisikia sauti ya ngumi iliyotua usoni mwa mlinzi yule, alijaribu kutaka kumtizama mtu yule, huku swali likiwa ni lile lile. Ziko huku, zipo huku kaka, ila mimi ni mlinzi tu, sina shida yoyote kaka, usiniue. Alijaribu kujitetea yule mlinzi huku akiwa anaugulia maumivu ya ngumi iliyotua shavuni mwake. Bila kupoteza muda, jamaa yule aliyevalia mavazi meusi mwilini mwake na kuziba sura yake kwa maski nyeusi alizama mfukoni mwa mlinzi yule na kuchomoka na funguo nyingi zilizokusanywa kwenye ringi moja. Ufunguo upi wa geti hili? Na ufunguo gani wa ndani? Nauliza, upi wa geti na upi wa ndani? Huu wa geti, ila hizo nyingine ni za store tu. Okay. Sasa hauna umuhimu wa kubaki tena duniani, maana hautokuwa na kazi kuanzia leo, hivyo ni bora ufe tu. Alizungumza yule jamaa huku akiwa anachomoa kisu na kukisimika shingoni mwa mlinzi yule na kukichomoa na kuanza kutizama jinsi mlinzi yule alivyokuwa anahangaika pale chini mithili ya muumini aliyekuwa anatolewa mapepo hivi. Damu zilizokuwa zinachuruzika mfano wa bomba ziligongana na msumari, ziliishia kuruka bila mpangilio kutoka kwenye shingo la mlinzi yule ambaye sasa alikuwa anapunguza spidi ya kusigina miguu yake chini, na taratibu alinyoka bila kuzungumza chochote zaidi ya kukoroma tu kama kuku miguuni mwa shehe. Wahi kufa. Nenda kawawaie nafasi mabosi zako, maana leo haachwi mtu hapa, hata panya mchanga nauliwa. Alizungumza vile yule jamaa aliyevalia maski usoni mwake na kufanya sura yake ishindwe kuonekana. Hapo alizitazama zile funguo, kisha alifanya kuzirushia nje ya geti na zenyewe hazikusikika zikitua chini. Zaidi yeye alitembea kwa mwendo wa haraka haraka kuelekea mbele ya jumba lile, na kabla hajaufikia mlango alisita kidogo na kutizama pembeni. Okay. Alizungumza hivyo huku akiwa anavua kibegi kidogo alichokuwa amevalia mgongoni mwake na kuanza kutoa kifaa aina ya pliers na resta moja ya kupimia umeme, kisha kupiga hatua kuelekea usawa wa nyumba ya jumba hilo. Sauti za mbwa waliokuwa wanabweka wakikimbilia nyumba ya jumba hilo ndizo zilizokuwa zikimshtua Jubili kutoka usingizini, na kitu cha kwanza alichokiona baada ya kufumbua mboni zake ni giza lililotanda ndani ya chumba hicho, kitendo ambacho ni nadra sana kutokea. Wezube, Mama Mary, ebu amka amka, alimwamsha vile Jubili kwa sauti ya chini chini. We Mama Mary, wewe Zubeda, aliendelea kuita vile huku akijizoazoa kitandani pale na kushusha miguu chini, kuanza kuzipiga hatua kuelekea usawa wa swichi iliyokuwa ukutani. Akataka kuwasha. Ina maana umeme umekatika? Alijiuliza vile huku swali lile likitaka kupata jibu kichwani mwake. Ingewezekanaje? Maana kitendo cha umeme kuzima wala kukatika hakikuwa ni cha kawaida na haijawahi kutokea. Na hata kama ikitokea kuna jenereta la moja kwa moja ambalo hilo huwa linajiconnect lenyewe, pia kuna sora ambazo ziko zinajiconnect pia. Sasa iweje kuwa kuna giza? Sasa inawezekanaje hali hii? Alizidi kujiuliza vile na kuanza kuzipiga hatua ndogo ndogo kurudi kitandani na kuanza kupapasa papasa juu ya drop pembeni ya kitanda. We Zubeda, simu yangu iko wapi? Aliuliza vile Jubil, na hiyo ni mara baada ya mke wake kujigeuza. Hata sijui, ya kwangu haipo hapo. Simu ya nini saa hizi usiku we bana? Au unataka kupigia michepuko yako? Ilisikika sauti ya uchovu iliyoambatana na miayo mirefu kutoka kwa nyuma ya mgongo wa Jubili ikitamka maneno yale. Nataka niwashe tochi. Tochi. Tochi ya nini bana usiku bana? Wakati kuna taa. Taa haziwaki, alijibu vile Jubili kwa sauti ya chini chini. Haziwaki? Kivipi sasa? Alizungumza vile Zubeda huku akiwa anajigeuza jigeuza huku na kule. Ebu acha basi wewe. Ebu acha basi maswali yako. Iko wapi simu yako, mbona sioni hapa? Mbona sikuelewi mume wangu? Hivi unaota? Mbona sikuelewi? Wewe shida nini lakini mume wangu, uje tulale bwana. Alipayuka vile Zubeda na kukaa kitako kitandani, kisha kuachia mwayo mrefu sana na kuanza kujivuta kutoka pale kitandani na kuanza kuzipiga hatua kubwa kubwa zilizokomea kwenye kona ya mlango, ambapo hapo kulikuwa kuna swichi ya kuwashia taa ya chumbani mule. Na yeye akabonyeza ile swichi kwa lengo la kuishusha chini, lakini ile taa ilikuwa imeshashushwa. He? Hivi kweli umeme hamna? Alishia kusema hivyo na kuipandisha juu. Huenda setting inaweza kuwa imejipangua yenyewe, lakini hola, hakuna mwanga zaidi ya giza lililokuwa limetanda. Mme wangu, inawezekana, yaani imewezekana vipi umeme ukatike hapa? Hata kabla hajamalizia sentensi yake, ghafla macho yake yaliona mwanga dirishani kutokea nje. Huo umerudi, alizungumza vile Zubeda kwa sauti ya ushindi, kisha kuishusha chini swichi ile aliyokuwa ameipandisha juu hapo awali, na yenyewe iliruhusu umeme kwenda kwenye barubu iliyokuwa inaning'inia juu ya gypsum. Na barubu hiyo bila ubishi ilipokea umeme na kuanza kusambaza mwanga kwa kasi ya ajabu ndani ya chumba kile na kulifukuza giza ambalo lilikuwa limetanda.
Giza ambalo lisingeweza kuwaonyesha wawili wale jinsi walivyokuwa watupu kabisa. Zima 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 bwana zima, alizungumza vile Jubili huku akiwa anasimama kuanza kumfuata mke wake alipokuwa anatoka pale kwenye swichi na kufanya wakutane katikati. Afu mume wangu umeshikwa na nini wewe, mbona sikuelewi? Umetaka niwashe nimewasha tena, alafu unaniambia nizime, una nini? Alifoka vile Zubeda huku akiwa anamtizama mume wake. Nahisi kama hata kabla hajasema alichotaka kusema, wote walishtushwa na milio ya mbwa iliyokuwa inabweka bweka kwa utofauti tofauti na wao walivyokuwa wamezoea. Hapo walitizamana na bila kusema chochote, ndipo walipoanza kupiga hatua kuelekea dirisha na kufungua pazia kutizama kwa chini. Mungu wangu, we, tumevamiwa. Tumevamiwa. Kivipi? Aliuliza vile mke wake. Ilibidi Jubilee amsogeze mke wake pembeni. Kisha Jubilee mwenyewe alisimama dirishani na kuanza kutazama kwa chini. Hapo macho yake yaligota kwenye vibwawa vya damu vilivyozunguka mbwa waliokuwa wameshachinjwa tayari. Tumekwisha mke wangu. Sijui ni nani huyo. Empige simu polisi haraka sana. Alizungumza vile Jubilee huku akiwa anaruhusu mate kooni mwake. Hapo nayo yalipita mate hayo kwa uchungu na kijasho chembamba kikitiririka kutoka usoni mwake kuja puani. Unafanya nini wewe? Piga simu polisi tuitishe msaada, nguo za nini una Alizungumza vile Jubilee kwa jazba hivi. Sasa hizo simu ziko wapi? Sasa unaniuliza mimi tena? Mimi sikumbuki hata niliacha wapi, sijui sebleni au wapi. Oh shit. Utaachaje simu huko? Sasa sikia, mchukue huyo mtoto, mfiche uvunguni, alafu wewe wahi ukawaamsha wengine, mkajifiche kule chini. Wacha mimi niwahi simu kutoa taarifa, sawa? Sawa mme wangu. Alitikia vile Zubeda na kumtizama mme wake, na kama kuna kitu alitaka kuzungumza hivi, ila alisita na chap kwa haraka akamkwapua mtoto wa kike ambaye alikuwa ndani ya usingizi pembezoni kwenye kijitanda kidogo na kumvilinga ndani ya manguo mengi, kisha akamtupia uvunguni. Unasubiri nini wewe? Anza kufanya kama nilivyokuambia. Alizungumza vile Jubilee ambaye alikuwa na ikoki bastora yake. Sasa tutatoka uchi kweli jamani? Alizungumza vile Mama Mary, unaweza ukamwita Zubeda. Na hapo Jubilee alijitazama na kujisonya tu mwenyewe. Hapo ilibidi wavae nguo kwa haraka haraka, na Jubilee alipiga hatua kufuata mlango ambao aliufungua baada ya kuufikia. Haya, pita basi. Wai, wapi taarifa kama nilivyokuambia? Mwende kule kule. Alizungumza vile Jubilee huku akiwa anaangaza huku na kule koridoni pale na kujihakikishia hapakuwa na mtu yeyote, na yeye alifanya kumtanguliza mke wake. Wakati mke wake akiwa anatokezea nje ya mlango, hapo Jubilee alishtuka kuona mke wake akiwa anavutwa mkono na kwenda kuegemeza mgongo wake kifuani mwa mtu aliyevalia mavazi meusi fulu, huku uso wake akiwa ameuziba kwa soksi nyeusi zenye vitobo machoni mwake. Shusha silaha chini. Shusha silaha chini. Sauti nzito ya kiroboti iliyotoka kwa mtu yule ilipenya moja kwa moja na kuingia ndani ya masikio ya Jubilee. Jubilee ambaye ni kama hakuwa anataka kukubali kufanya vile alivyokuwa anaelekezwa. Nimesema shusha bunduki chini kama unampenda huyu malaya wako. Sauti ile iliyokuwa na mkazo ilizidi kusisitiza vile, na Jubilee hakuwa na jinsi. Alifanya kama alivyoamrishwa kufanya. Haya, pita, pita. Geuka mbele. Mikono juu. Aliamrisha vile yule jamaa, na Jubilee alifanya kutembea kutoka ndani ya chumba kile, na alipofika koridoni mtu yule alimwachia mke wake kwa kumsukumiza kwa mbele na kufanya awe sambamba na Jubilee, ambao wote walikuwa wamenyanyua mikono yao juu na kutembea mwendo wa taratibu, mwendo wa mateka.
Mkidiriki kufanya chochote, ubongo wenu ni halali yangu. Shuka ngazi. Alizidi kuwaongoza mtu yule mpaka pale walipoifikia sebule ya floor ya chini na kukuta watu wengi wakiwa wamefungwa kamba kwenye nguzo za jumba lile la ghorofa tatu, huku vitambaa vikiwa vimesundwa vinywani mwao na kuishia kugugumia gugumia tu, sauti za vilio vilivyokuwa vinaishia ndani kwa ndani. Nimesalitiwa hapa, alijisemea vile Jubil, huku akiwa anatizama na kujadili jinsi mtu yule alivyoweza kufanikiwa kuingia ndani ya jumba hilo. Hapo waliounganishwa pamoja na wenzake ambao hao walikuwa ni baba na mama yake, dada yake, pia mtoto dada yake na watoto zake yeye wawili wa kiume, pia dada wa kazi. Mawazo yanafanyaje niokoe familia yangu ndo yalikuwa yanakatiza kwenye chochoro za ubongo wa Jubili. Hata pale alipomaliza kufungwa kamba kwenye nguzo, bado alionekana kumpigia mahesabu mtu yule ambaye alikuwa na spidi zaidi ya spidi yenyewe. Baada ya kumaliza kazi ya kuwaunganisha wanafamilia wote na kuwafunga sehemu moja, ghafla sauti za viatu aina ya moka zilianza kusikika zikipandisha ngazi kuja usawa ule waliokuwepo akina Jubili na familia nzima. Sauti zile zilizidi kuwa kubwa masikioni kila baada ya sekunde zilivyozidi kusogea, huku kicheko cha dharau kilichoambatana na makofi ya mtu yule aliyekuwa amekwisha zimaliza ngazi kwa kuzipanda vilizidi kuyaweka masikio ya wanafamilia wale ambao wote walikuwa wameziruhusu shingo zao kutazama kule sauti zilipokuwa zinatokea. Hapo sasa macho yao yalikutana na mtu nadhifu aliyevalia mavazi ya gharama kweli kweli. Ilikuwa ni single button suti ya rangi ya maziwa full iliyohaririwa kwa rangi ya dhahabu maeneo ya shingoni na mikononi. Huku kichwani alivalia kofia mviringo yenye rangi sambamba na viatu vyake vyeusi aina ya fuengo ambavyo hivi bei yake mbwa haruki kabisa. Hatua ndogo ndogo zilizopigwa na mtu yule kuja usawa walipofungwa kijana Jubili ziliendelea kugota juu ya kochi dogo la mtu mmoja ambalo alikuja kaa juu yake mara baada ya kulifikia na kuwatizama kina Jubili ambao hao walikuwa mbele yake tu wakimtizama yeye kwa mshangao na hasira kweli kweli. Yaani ni mimi ndugu zangu, msiwe na hofu, nimetoka tayari na nimeitisha kikao hichi cha dharura. Hivyo kila atakitakiwa kuongea atazungumza kwa kuachiwa nafasi. Alizungumza vile yule jamaa. Unaweza kumtoa karatasi huyo hapo, maana naona kama anahangaika sana. Alizungumza vile yule jamaa kwa sauti ya dharau sana, huku akiwa anawasha kiko yake na kuiweka mdomoni kwanza kuivuta. Upande wa Jubili ni dhahiri alikuwa na mengi ya kusema, maana toka alipomtambua mtu huyo basi hakuacha kujitikisa tikisa pale alipokuwa amefungwa, huku macho yake yakionyesha hasira isiyo na kifani. Kwanza alimtazama mke wake ambaye naye alikuwa miongoni mwao, na walipotizamana alinamisha kichwa chake chini. Hapo Jubili alichomolewa kitambaa kilichokuwa mdomoni mwake na kwa pupa alianza kuongea. Mshenzi wewe, ndio umenisaliti na kuungana na huyu mjinga mwenzio, sio? Sasa hakuna mtachoki. Hebu mfunge, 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 mfunge. Funge hilo kopo lake, maana anaropoka ropoka tu. Haya. Hebu mfungulie huyo mzee hapo tumsikilize na yeye. Alizungumza vile yule jamaa, na yule jamaa aliyevalia maski usoni mwake alizipiga hatua kumfikia mzee ambaye alikuwa amefungwa kwenye nguzo zile. Hapo alichomolewa kitambaa kinywani mwake na yeye alianza kukohoa kikohozi kikavu. Ah, mzee Mahamudu, baba uliyenizaa mwenyewe na kunifanya niende jela kisa mtu baki, si ndio?
Alizungumza vile yule jamaa ambaye alikuwa anaweka kituo na kupuliza kiko yake mdomoni. Vipi maisha ya dunia? Unayaonaje mzee wangu? Mlizani nitakufa jela, si ndio? Aliuliza vile yule jamaa huku akiachia moshi mzito kutoka ndani ya kiko yake aliyokuwa anaivuta. Kwa hiyo umetoka kuja kutuua, sio? Sio kuwaua tu mzee wangu. Nataka kuwafundisha ya kwamba mimi sio Rabani yule. Mimi sio Rabani yule mwanao uliyomzaa wa kumlea wewe. Huyu ni Rabani mpya mwenye uchu na hizo nyaraka ambazo kama mtapindisha pindisha maneno basi mtakufa wote bila huruma. Tena mtakufa kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Alizungumza vile yule jamaa ambaye jina lake alijitambulisha kama Rabani, ambapo sura yake ilifanania na Jubili kwa kila kitu. Unajua mama haina haja ya kulia. Ni vyema hiyo sauti yako ungeitumia kumshauri mume wako. Ungemshauri kijana wako aseme hizo nyaraka ni wapi zilipo. Maana ukitaka kulia hata mimi machozi mengi sana mamangu yamenitoka. Hakuna haja kulia, hata mimi machozi ninayo pia. Alizungumza hivyo yule jamaa ambaye tumemfahamu kwa jina la Rabani kumwelekeza mke wa mzee Mahamudu, ambaye yeye alikuwa aamini kile alichokuwa anakiona na kuishia tu kulia muda wote. Okay, sawa. Sasa nahisi hakuna haja ya kuzungumza sana. Muhimu nilichokifata kinajulikana, hivyo mnikabidhi tu kabla sijawafanya kitu kibaya. Alizungumza vile Rabani na kusimama kuanza kuzipiga hatua ndogo ndogo kuelekea usawa alipofungwa Jubili. Na baada ya kumfikia, alichomoa kitambaa mdomoni mwake. Unaweza kusema hizo nyaraka ni wapi zilipo? Ukiwa kama nani kwa mfano, labda mpaka niseme? Okay, kumbe una jeuri eh? Alicheka kwa dharau Rabani na kukirudisha tena kitambaa kinywani mwa Jubili, ambaye sasa ungeweza kuona jinsi alivyofanania kwa sura zao na kugundua kwamba watu wale walikuwa ni ndugu. Na sio ndugu tu, yani ni mapacha kabisa. Hapo Rabani aligeuka nyuma na kumpa mgongo Jubili, kisha aligeuka na teke ambalo lilienda kutua mdomoni mwa Jubili na kumfanya ainame. Na ile akiwa ameinama, Rabani akachoma bastola yake ndogo aina ya chain pistol na kuikoki, kisha kuielekeza kichwani mwa Jubili. Nataka useme nyaraka ziko wapi? Nyaraka ziko wapi? Aliuliza vile Rabani kwa jazba kweli kweli. Hapo zilianza kusikika sauti za vilio vya ndani kwa ndani kutoka kwa watoto na wanawake waliokuwa wengi wamefungwa nao kwenye hizo nguzo, isipokuwa mzee Jubili peke yake ambaye yeye alikuwa kimya tu. Nyaraka ni za Haridi na wazazi wake, ndio wenye haki ya kuniuliza hivyo, na sio wewe mpumbavu bwege mkubwa kabisa wewe. Wewe ni kama tu ambao wote hatuna haki ya nyaraka hizo. Alizungumza kwa ghadhabu Jubili, na akiwa bado ameinama. Hapo akasikia mlio wa risasi ukifuatiwa na kelele za vilio mule ndani. No, no. Eric. Ah. Aliita vile Jubili, huku akiwa haamini kumuona mtoto wake wa kiume akiwa amefumuka ubongo, huku damu zilizochangamana na ubongo zikiwa zimetanda sebuleni pale. Na hapo ndipo Rabani akafanya kuirejesha tena bastora kichwani mwa Jubili. Na kuuliza tena kwa mara nyingine, nyaraka ziko wapi? Aliuliza vile Rabani, ambaye akuonyesha kuwa na utani hata kidogo.
Ua unavyoweza ua, ila hautofanikisha hicho unachokitaka kwenye maisha yako. Ua, ua unavyotaka. Okay, kumbe kiburi eh? Alitikia vile Rabani na kutoa bastora kichwani mwa Jubili na kuielekeza usawa alipokuwepo mtoto mwingine wa Jubili. Ah, no, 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 no. Alishia kusema vile Jubili, na risasi tayari ilifyatuka na kwenda kutua kichwani mwa mtoto yule ambaye alikuwa ni kama mwenzake. Hapo ulizuka msiba sebuleni pale, maana kila mmoja alikuwa analia tu, wasijue kipi cha kufanya. Hapo Rabani alizipiga hatua na kwenda kusimama mbele ya mke wa baba wa Jubili, yani mama Jubili, na kukinyofoa kitambaa chake mdomoni. Shh. Sijasema ulie, nataka uongee na kijana wako eh? Kwa uchache sana, na ninakupa dakika hii moja tu. Alizungumza vile Rabani na kuzipiga hatua kurudi pale lilipokuwa kochi la mtu mmoja, kisha akakaa baada ya kulifikia na kukunja mguu wake mfano wa herufi nne. Kisha akawasha kiko yake na kuanza kuvuta huku akiwa anasikilizia mazungumzo ya mtu na mama yake. Mama, itakuwa ngumu mama. Kama ameamua kuwa auwe tu, acha tuwe tu. Hapana mwanangu, mpatie tu. Ona jinsi familia yako inavyoteketea kisa kuwatetea watu baki mwanangu. Sawa mama, ila mimi sipo kuwatetea watu baki, nipo kwa ajili ya kulipa fadhila za mzee Mohamed. Kama ni kutua, we acha tuwe tu mama. Si ameamua kufanya hivyo, acha tuwe. Alizungumza vile Jubili kwa hasira kweli kweli, huku machozi na kamasi nyepesi zikiwa zinapishana kudondoka juu ya vigae. Hapo mama Jubili akageuza shingo yake na kumtizama Rabani. Rabani mwanangu, naomba utusamee mwanangu, tambua mimi ni mamako niliyekubeba tumboni mwanangu miezi 9. Na hawa wote ni damu yako wewe, hata kama tumekukosea kwa kiasi gani mwanangu. Hey, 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 hebu mfunge we mama, mfunge, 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 mfunge. Aliamrisha vile Rabani, na hapo ile jamaa aliyeficha sura yake kwa soksi akazipiga hatua na kwenda kukirudisha kitambaa mdomoni mwa mama Jubili. Hapo Rabani alisimama na kumsogelea yule jamaa aliyevalia mavazi meusi, kisha akanyosha mkono wake, na yule jamaa akamkabidhi bunduki aina ya SMG mkononi mwake, naye akafanya kuzipiga hatua zake na kuhesabika na kwenda kusimama mbele ya familia ile, ambapo bila hata kuzungumza chochote aliikoki ile bunduki na kuielekeza usawa ule walipokuwa wamesimama watu wale. Na hapo msikilizaji, zilisikika milio ya risasi mfululizo zikilindima kwa wingi kweli kweli. Milio hiyo ilikoma baada ya risasi kuisha kabisa, na yeye akafanya kuiweka pembeni na kuzipiga hatua za kuhesabika mpaka alipoifikia ile kochi aliyokuwa amekaa, na kaiwasha kiko yake na kuanza kuvuta huku akiwa anatizama mbele, ambapo kama ungeweza kuona jinsi watu walivyotoboka toboka matundu ya risasi zilizotua miilini mwao, basi ungekubali kwamba Rabani hakuwa mtu mwenye roho ya kawaida kabisa. Maana licha ya miili ile kuwa imeshaagana na roho zao, ila bado hakutaka kuiacha vile. Naomba hiyo, alizungumza vile Rabani huku akiwa ananyosha mkono wake kwa Chibo, na Chibo alifanya kuisogeza bastora ndogo kumkabidhi Rabani. Ah, Mr. Jubilee, vipi? Unaweza kuniambia hizo nyaraka umezificha wapi? Alizungumza vile Rabani huku akiwa anamtizama Jubili ambaye alikuwa ameloana na damu mwili mzima, japo yeye hakuwa amepigwa na risasi sehemu yoyote ile. Jubili, mwanaume wa kweli, ali kama hivyo bwana. Hebu nijibu kwanza mimi huku. Alizungumza vile Rabani huku akiwa na ikoki ile bastora. Hapo Rabani alishtuka kidogo, maana alianza kusikia kilio cha Jubili kikigeuka kuwa kicheko. Tena kicheko ambacho kilikuwa cha dharau. Kila sekunde zilivyozidi kukatika ndipo alipokuwa anazidisha kucheka zaidi.
Unadharau, si ndio? Aliuliza vile Rabani na kunyanyuka pale kwenye kochi, kisha alizipiga hatua ndefu ndefu na kumfikia Jubili. Hapo alimkata ngumi nzito kwa kitako cha bastora ile na kumshika kidevu na kukinua kinywa chake juu. Unaleta dharau, sio? Sasa useme usiseme, unakufa. Na hizo nyaraka nitazipata tu kwa huyo mjinga wako huyo. Alizungumza vile Rabani, na hapo Jubili alianza tena kucheka na Rabani akarudi nyuma kidogo, na milio ya risasi mitatu ikasikika na kufuatiwa na ukimya uliotanda ndani ya jumba lile. Okay, let's go. Hatuna muda hapa. Alizungumza Rabani na kuanza kuzipiga hatua ndefu zilizoishia kwenye meza ndogo iliyokuwa na simu ya mezani. Hapo na yeye alibofya namba fulani fulani na kuweka simu sikioni baada ya kuzipiga namba zile, huku akiwa anapachika kidubwa kidogo kooni mwake ambacho hicho kilibadili sauti yake na kuwa kiroboti pindi alipokuwa anaongea. Oysterbay nyumba namba 18 kuna uvamizi umetokea, hivyo wahi mtoe msaada. Alizungumza vile bila kuacha gepo, kisha kuipachika simu ile kwenye mashine yake, na yeye alifanya kutoka ndani ya jumba lile akiwa na chibo kwa mwendo haraka sana. Walilifikia gari lao lile lililokuwa nje ya geti na kuingia ndani yake, kisha kulitoa kwa kasi ya ajabu kuifuata barabara ya Msasani. Majira ya saa 12 kamili ndiyo muda ambao mke wa Jumanne alishtuka usingizini na kuchukua kibarua cha kumwamsha mume wake kwa ajili ya kujiandaa kama kawaida yao siku za Jumaa. Wewe Jumanne, we baba Haridi, baba Haridi, amka bwana, tayari kumekucha. Naam, unaweza ukamwita Mama Haridi au jina lake Najima. Alifanya hivyo baada ya kumwamsha mume wake na kwenda bafuni kujisafisha. Alitoka akiwa amejifunga taulo lililoanzia kifuani na kuishia juu kidogo ya magoti. Alitembea kulifuata dressing table yake ilipokuwa na kuyapakaza mafuta mwilini mwake na kumwamsha mume wake, kisha akatoka chumbani mule na kumwacha Jumanne akiwa bado anajinyosha nyosha pale kitandani. Yaani angejua nilivyochoka hata angeniacha tu. Naam, Jumanne alitamani hata kuendelea kulala, maana uchovu aliokuwa anausikia ni zaidi ya mtu aliyefanyishwa kazi nzito usiku kucha, tena akiwa ndotoni. Yaani zile kazi za kulimishwa usiku kucha na ukiwa hapo hapo kitandani. Nadhani walimishaji mmeshafahamu ninachokiongelea hapa. Jumanne kwa uchovu wa siku ile alitamani hata asiende kazini, ila lilipokuja wazo la familia yake watapelekwa na nani, hapo alikurupuka na kunyanyuka kisha kukaa juu ya kitanda kile. Ile akiwa anamalizia kukaa, mara sauti ya simu aliitambua ni mwito wa simu yake iliyoanza kuita, na yeye akafanya kurefusha mkono usawa wa draw, akaikwapua ile simu kisha akaitazama. Oh, kumbe Dizo. Alisoma jina la mpigaji kupitia kioo cha simu ile, na kipindi anataka kuipokea mara simu ikakata, naye akafanya kutoa loki na kwenda upande wa kupiga. Hapo akakutana missed call kibao. Missed call 32. Alishangaa mara baada ya kuona. Hapo akaanza kutizama watu waliopiga. Jubili amepiga mara 20. Du. Dizo amepiga mara 8. Afande Richi mara ile. Akiwa bado anatizama wapigaji wa simu ile, mara kuna maneno yalijitokeza juu ya kioo cha simu yake yakisomeka battery low, shut down. Oh shit. Alilaumu vile Jumanne na kuanza kutafuta chaji ilipo na kuifikia na kuchomeka simu yake. Kisha yeye akaingia bafuni. Hapo yalisikika maji yakiwa yanamwagika sakafuni. Na baada ya muda mfupi alionekana Jumanne akitoka bafuni mle akiwa anajifuta maji. Muda mchache ulimtosha kuvaa, kisha akatoka ndani ya chumba chake na kuanza kulifatisha korido na kwenda kuibuka sebuleni ambapo alimkuta mtoto Haridi akiwa amekaa juu ya kochi pale sebuleni na mama yake alikuwa jikoni. Mama Haridi, unamvalishaje mtoto nguo? Alizungumza Jumanne huku akiwa anakaa kwenye kochi na kumnyanyua mwanae na kumpakata mapajani mwake. Hivi baba Haridi, ni kwa nini unataka kujisahau kiasi hiko? Hivi kesho na kesho kutwa mmoja wetu ameanguka hapa. Unahisi kwa huo mwendo unaotaka kumlea huyu mtoto atafika kweli? Hata kama bana, sasa ndo umvishe nguo, umvishe nguo nzee na wakati na nguo mpya zipo bana. Wewe vipi bwana, mtoto wangu usimvishe nguo hizo bana. Mwendo ni ule ule pia, mbili mpaka ziishe kabisa. Kama utaki hivyo wai wewe kuamka, umwandae mvishe hizo nguo zako mpya ambazo unataka kuleta kila siku. Utadhani ni mashindano bana. Mimi nimechoka bana. Alizungumza vile Mama Haridi na kuanza kutoka kule jikoni na kuelekea chumba cha kula akiwa amebeba chupa ya chai na hotpot. Haya, chai hiyo hapo mume wangu. Alizungumza vile Mama Haridi na yeye aliongoza chumbani, na nadhani alikuwa anaenda kujiandaa kwa mavazi ya kuondokea, maana bado alikuwa amevalia lile taulo mwilini mwake. Oh, simba langu hilo. Dume, hebu nitizame mwanangu. Alizungumza vile Jumanne ambaye alikuwa amempakata mwanae tumboni na kuanza kupiga hatua kuifuata meza ya chakula ilipokuwepo. Alivuta kiti kimoja na kukikalia baada ya kufika. Kisha alifungua chupa na kumimina chai ndani ya kikombe kimoja na kingine akafanya kupozea. Nikisema simba unasema naam baba. Haya, simba. Naam baba. Simba. Naam baba. Ewa, wewe ndo simba kidume changu chenyewe. Achana mamako huyu. Eti anakuvalisha valisha pumba tu, pumbavu kabisa. Wakati babako natafuta kwa ajili yako. Alizungumza vile Jumanne na sauti ile ilipenya vyema masikioni mwa Mama Haridi ambaye alikuwa anatoka chumbani mwake, ambaye alikuwa amependeza kwa gauni lake jeupe lenye maua meusi lililofika usawa viwiko vya miguu. Mama Haridi alipendeza kweli kweli. Akawa anakuja sasa upande wa sebuleni na mkononi alikuwa amebeba mkoba mweusi wenye maua meupe na kusimama pale sebuleni huku akiwa anawatizama tu Haridi na baba yake. Kisha yeye akatoka nje kabisa na Haridi na baba yake wao walisha kumtizama tu huku akiendelea kukandamiza keki na vipande vya mikate vilivyopakazwa blue band vyema kabisa. Baada ya dakika chache tayari walimaliza kunywa chai na sasa walitoka nje ya nyumba ile na kuelekea pale alipokuwa amesimama Mama Haridi. Pembezoni mwa pikipiki alikuwa amesimama Mama Haridi na Jumanne alifanya kumshusha Haridi kwa kumpandisha juu ya pikipiki ile. Haridi yeye alikuwa na furahi upendo wa wazazi wake, na kama angetambua upendo ule ule ndio ulikuwa unafika mwisho, basi asingeendelea kucheka kwa furaha, maana huzuni ijayo mbele yake ni kilio. Umefunga mlango? Aliuliza vile Mama Haridi, binti mwenye miaka 22 hivi, ambaye rangi yake ya ngozi haihitaji hata kujiuliza mara mbili mbili kuwa huyu mdada alikuwa ni Afrikanisti wa Kiarabu. Sasa ningefungaje huku nilimbeba mtoto? Alizungumza vile Jumanne. Hapo mke wake akamkata jicho la hasira kweli kweli. Nadhani tunayafahamu macho ya watoto wa Kiarabu ambao wamechangia na Uafrika na yanavyokuaga makubwa ya mviringo na ya kuregea mithili ya mtu aliyekula kungu. Hata kama mme wangu sasa ukizidisha jamani, ina maana leo Haridi amekuwa mtoto kiasiko na kushindwa hata kutembea kweli. Yaani mtoto ili mradi tu kucheleweshana cheleweshana tu. Alizungumza vile Mama Haridi na kuanza kutembea kuelekea kule ulipokuwa mlango. Oh, I'm sorry. Naomba nichukulie na simu yangu chumbani na chaji yake basi. Alizungumza vile Jumanne kwa sauti ya kuomba msaada hivi, maana alijua tayari mke wake ameshakasirika. Najma alizama ndani yake mara baada ya kufikia mlango, na baada ya muda mfupi alitoka akiwa ameshika funguo mkono wa kulia na wa kushoto akiwa ameshika simu ambayo hiyo ilianza kuita mara baada ya yeye kuanza kuufunga mlango ule. Hiyo simu inayoita ni yangu au? Aliuliza vile Jumanne mara baada ya kusikia mwito wa simu ile. Wewe si uko biza na mtoto kiasi cha kushindwa hata kuibeba simu eh?
Alizungumza vile Najma ambaye muda huu tayari alikuwa ameshamaliza kuufunga mlango na geti kwa ujumla na kuanza kusogelea pale alipokuwepo mume wake na mwanae. Iwaishe basi hiyo simu. Alizungumza hivyo Jumanne kwa sauti ya kiume iliyojawa na mkazo hivi. He, wewe ulikuwa bize na simba wako, utafikiria umemwona leo. Sasa cha kunikimbizia hicho ni nini? Mwisho nijikwae bure nitoke mapengo mtoto wa watu mie. Alizungumza vile Najma kwa sauti iliyojawa na utani kwa mme wake, huku tabasamu la ushindi wa kupuliza machungu yake ilikuwa waziwazi kabisa. Msikilizaji, je, anayepiga simu ni nani? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa ANKO_J_ pale Instagram.